Matamko yote yaliyotolewa na maaskofu, matamko yaliyotolewa na maaskofu wa Baraza la Maaskofu au Baraza la Wakristo CCT Tanzania, na nikaona askofu mmoja wa Katoliki kupitia TEC ametoa naye tamko, lakini matamko yaliyotolewa binafsi mimi yamenishangaza. Askofu, shekhe, mchungaji, mwinjilisti ni kiongozi wa kiroho, na kama kiongozi wa kiroho ni kimbilio la watu wenye shida za kiroho. Namna gani watapata wepesi wa kuacha dhambi? Namna gani watapata urahisi wa kufikia ufalme wa Mungu? Hii ndio jambo la kwanza kwa kiongozi wote wa kiroho, awe shekhe, awe padri, awe askofu, awe shemasi, awe bluda, awe mwalimu wa madrasa, hiyo yote anasema ni kiongozi wa kiroho. Hili ndio jambo la kwanza kwake. Jambo la pili, kiongozi wa kiroho hawezi kuishia hapo. Ni kweli anayo haki ya kuwaelekeza wananchi wake au waumini wake wafanye kazi ya halali kwa mikono yao ili kukidhi kipato chao na kutafuta riziki yao ya halali. Sasa nashangaa leo au dunia hii tulionayo, viongozi wa dini wameacha kufundisha watu dini, wamekuwa ni wasemaji wa vyama vya siasa. Mfano kama Padri Kitima, Askofu Shoo nimemuona akijifanya kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27. Lakini mazungumzo yao ukiangalia sana ni mazungumzo ya ushabiki, yaani kutumia mamlaka alionayo, kutumia imani alionayo kuwashawishi wafuasi au kuwachonganisha wafuasi na serikali. Hili ndio lengo, kwa sababu kama ni dhambi basi angekemea. Chadema inafanya dhambi, CCM inafanya dhambi, CUF inafanya dhambi, angekemea dhambi. Lakini naona hawakuwa kwenye kukemea dhambi, walikuwa sehemu ya kuilaumu, kuishuti serikali. Sasa na mimi kama mdau, kama Mtanzania, nahitaji amani ya nchi yangu. Nataka niwaeleze maaskofu, hayo yote waliyosema ni maneno ya uongo. Unaposema kwamba uandikishwaji umegubikwa na hujuma, wewe kama askofu, kama padri, umeijuaje hujuma ya kisiasa? Na wewe sio mwanasiasa, wewe umesoma political science, umejuaje siasa? Kwa nini usiwaachie wenye chama chao kina Mbowe, kina Tundu Lissu, wangesema wao ni sehemu ya siasa, lakini wewe unasemea na unatoa walaka kuikomandi serikali. Wewe askofu, wewe padri Kitima, wewe askofu, wewe kama nani? Na kwa nini umepata sehemu ya kukomandi serikali tu, lakini utaki kusifu inayoyafanya serikali? Kama kweli wa kiongozi wa kiroho uko katika lengo zuri la kuirekebisha, kuishauri serikali, kwa nini umeshindwa kusema ukweli, kuishukuru serikali kwa kazi inayofanya? Hebu Watanzania tuwe wa kweli. Baba Askofu, unapoilaumu serikali kwamba haifanyi haki, itazalisha viongozi watakoleta hujuma, uharibifu, ubatilifu, vurugu katika nchi. Hebu tukuulize Askofu Shoo na maaskofu wote wa CCT kwenye Baraza la Wakristo Tanzania na nyinyi baadhi ya mapadri kutoka TEC ukiwemo Padri Kitima, nataka nikuulize, hivi nchi ingekuwa na viongozi mazuzu, viongozi wanaotengeneza hujuma, viongozi wabatilifu, viongozi waharibifu, nyinyi Wakristo mngekuwa na mali zote hizo mnazomiliki? Kwa sababu elimu mlioipata Wakristo wote mnajisifu, mna mashule. Ni kweli, tunakushukuru, mmejenga mashule, tunasoma Watanzania. Mna mahospitali KCMC, Bugando, mnayo mahospitali mmejenga, tunawashukuru. Lakini hivi vyote mlivyojenga ni chini ya serikali hii ya CCM au mnaowatukana? Ni serikali hivi kweli serikali ingekuwa ni ya mafedhuli na viongozi wanaingia kwa dhuluma, nyinyi mngepata maendeleo hayo? Nendeni mkaone maaskofu wa Kongo, anavaa joho moja miaka 5, hali ngumu ya maisha. Nyinyi mnabadili kila siku majoho, viatu, makanzu, mashule. Nendeni mkaone Kongo, ndio sehemu askofu anaweza kalalamika. Alafu naomba mjue kwamba hii nchi haisemewi wala haipangiwi na askofu wala na padri wala na shehe. Hii nchi ni ya Watanzania wote. Sisemi hapa kwa sababu eti mimi Muislamu au Samia Muislamu. Hii nchi inaongozwa Kiislamu, hii nchi inaongozwa kisekula.
Awe rais Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, swala la kuheshimu serikali ni swala la lazima. Na nyinyi Wakristo si mnajua Biblia yenu inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo serikali ya Samia imetoka kwa Mungu. Tena Biblia inaenda mbali, inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Na nyinyi Waislamu wenzangu, Mungu anasema yeye ndio umpa mtakaye, umnyima mtakaye. Kwa hiyo Mungu amemtaka Rais Samia, kaitaka CCM iwepo, na kila linalofanywa ni mpango wa Mungu. Hawamjui mabwana. Kwani linalofanywa mpango wa Mungu? Kwani Mungu anashindwa kuiondoa CCM? Au Mungu anashindwa kuifanya Chadema itawale nchi? Mungu anashindwa? Kama Mungu alimuondoa Farao ambaye ni Firauni, Mungu alimuondoa Karuni akamwangamiza kwa kutenda mabaya, Mungu anaweza akashindwa kuiondoa CCM? Kazi ya viongozi wa dini ni kuomba Mungu, kuiombea dua serikali na sio kuwalani viongozi wa nchi. Na ndio maana Yesu katika Biblia alisema akupigie shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Kwa nini maaskofu mnashindwa kugeuza shavu la kushoto mpigwe tu? Akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Ndio kazi ya kiongozi wa kiroho. Acheni kutengeneza vitu vinavyoweza vikaleta mtafaruku mbaya katika dini, katika nchi. Mnaposema uchaguzi wa serikali za mitaa umegubikwa na hujuma, labda mimi nikuelezeni, mimi natembea nchi bwana, alafu mimi sio kilasa, mimi natembea. Nilikuwa Tabora, nilikuwa Mwanza, nimekwenda Dodoma, nimekwenda Kusini, Lindi na Mtwara. Nataka nikuhakikishieni wa Tanzania, na ninaapa kwa kiapo kikubwa, mimi ni Muislamu, wallahi wa billahi wa tallahi, Chadema haipo, Chadema haipo. Chadema ile sio hii. Chadema ile ilipata nguvu kwa sababu ya Ukawa, na hamwezi kuungana tena wapinzani, kila mmoja na uroho wa madaraka, hamna tabia kuvumiliana, mmekaa kiaftamane, mtawezaje kuungana? Kila mmoja na lake mkononi, kila mmoja anataka mkao wa kula, hamna uvumilivu nyinyi. Chadema ile aliinua Mheshimiwa Lowassa. Sasa hivi ukienda miji yote hamna Chadema. Sasa mnasema wenyekiti wa serikali za mtaa mtashinda, mtashindia wapi? Tuulizane tu. Mmejuaje kama mtashinda? Mmewauliza wapiga kura? Kwa sababu si mimi utashinda. Ni sawa kusema mimi sifi kesho, umeongea na Mungu kesho utakufa. Anayepiga kura ni Mtanzania. Na ndio maana unaona serikali imekaa kimya tu. Inaona watu wanacheza ngoma wasiojua. Kwa swala la uchaguzi na swala kusema Chadema ipo, mtapata shida bure, ni uongo tu. Mimi nimekwenda Dodoma, nimemkuta kijana wa Chadema anarudisha fomu. Haki ya Mungu. Anasema wazi kwamba bwana Chadema hakuna, lakini nimeamua kuchukua tu ili na mimi nijulikane kama nipo. Tena bahati nzuri nilimrekodi. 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 Ukija Dar es Salaam hii, hebu tuonesheni Kariakoo pale kuna ofisi ya Chadema. Tuonesheni Magomeni kuna ofisi ya Chadema. Tuonesheni pale Mbagala kuna Chadema. Chadema wapo sehemu moja tu hapa Dar es Salaam. Sehemu moja tu. Wako Mbezi huko, Temboni huko. Tena wakuhesabu. Kwa sababu mnaposema kushinda, watashindaje? Mnawadanganya Watanzania, mje muwaingize kwenye matatizo. Nchi hii upinzani bado, na lengo la Watanzania msifikiri wanataka kubadilisha chama. Vyama sio mashati kwamba huyu amevaa shati zuri na mimi ninunue kama lile, hakuna. Watanzania wanachotaka ni maisha bora, na duniani maisha anatoa Mungu, serikali inatengeneza tu basi. Naomba mjue hilo. Ndio maana hata Mungu ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia ametaka watu watoe zaka kuwasaidia maskini. Mungu anajua maskini wako. Serikali haiwezi kumaliza umaskini bila ya Mungu kutaka uishe. Mwekeni Mungu mbele, msidanganye watu. Mbona wewe mbona una maisha mazuri, wapi watu wa chini? Tundu Lissu watoto wako Marekani, watoto wa Tundu Lissu ni raia wa Marekani. Mbona uwapeleke watoto wa watu wa chini wa Marekani wakasome wakale kule? Ila wako wanaenda Marekani. Eh? Watoto wa Mbowe wengine wana sheria, wanakula kuku. Godbless Lema ulikwenda Ulaya peke yako, wengine ukaachwa wanasaga miguu chini na eboebo. Sasa msitudanganye, haya maisha anatoa ni Mungu. Wanachotaka Watanzania ni kujenga nchi na serikali nchi inajenga. Labda nikwambieni, na nasema haya, mimi natembea duniani, natembea dunia naijua, nimetembea duniani, Ulaya, Afrika, Uarabuni nimetembea. Ukitoa baadhi ya nchi 4 tu au 3 za Afrika, Fanyeni utafiti wenu Afrika wenzangu. Ukitoa South Africa, Tunisia, Algeria na Misri, hakuna nchi yote ya Afrika inaweza kutufikia maisha mazuri ya Tanzania. Na kuelezeni kweli, hapa Kenya watu wanashindia sukuma wiki tu. Kenya nimekaa, Nairobi nimekaa, nimeishi Kampala nimekaa, Sudani nimekaa, South Africa nimekaa na ninaijua. Angalieni vijana walioko South Africa, wa Tanzania, Waganda, wa Kenya, wa Nigeria, wanashindwa hata kurudi majumbani kwao, choka mbaya. Hawana amani, hawana uhuru. Watu wanaishi kama wako jehanamu. Leo hii ukija Dar es Salaam baada ya miaka 10 da haitakuwa, itakuwa Geneva hii. Barabara zote zinafumuliwa, zote, vumbi linatimka da zima. Tanzania inajengwa. Leo tuna reli ya mwendo kasi kutoka hapa mpaka Dodoma. Ingieni kwenye mitandao muone, labda ni ushamba ndio nakudanganyeni. Kwa dunia nzima Tanzania kwa usafiri wa reli ya mwendo kasi ni nchi ya 5. Kwa dunia nzima ni nchi ya 5. Kwa Afrika ni nchi ya kwanza. Alafu mnasema serikali haifanyi. Tanzania tunapata elimu kuanzia kidato cha, kuanzia nursery, primary, secondary mpaka form 6 bure. Hospitali ndio usiseme, mtu akifa Tanzania ni mpango wa Mungu. Leo hii tuna hospitali pale ya moyo Jakaya Kikwete. Watu wanatoka Kongo, wanatoka Kenya, wanatoka Burundi, wanatoka Rwanda, wanakuja kutibiwa hospitali ya Jakaya Kikwete ya moyo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo hiyo hospitali ingekuwa Kenya, si ndio ingekuwa wimbo kwa ni matusi? Jifunzeni uzalendo, kusifia vya kwetu. Dini bila uzalendo ni ujuha na ni ujinga na ni usaliti na ni unafiki. Dini kitu cha kwanza ni uzalendo. Huwezi kuwa mchungaji, padri, shekhe, alafu unatukana serikali yako, unaikanyaga serikali yako ambayo ndio imekufanyia nchi yako kuwa nchi ya amani. Usimame uwahubiri watu, uombe sadaka, ni serikali. Uandikishwaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa niaba ya serikali za mitaa uko sahihi, uko sahihi, wala msidanganywe wa Tanzania. Na niseme kwamba kuna watu tu na wao ni wanafiki, inawezekana. Haiwezekani watu kama wao wanakuwa na mjadili rais, wanaisema serikali, alafu watu mliopewa mamlaka mmekaa tu mnakula kuku kwenye viyoyozi. Haiwezekani. Rais Samia anawasaidia sana viongozi wa dini nchi hii. Mheshimiwa Rais, angalia watu unaowasaidia. Angalia watu unaowasaidia. Hawana msaada wote na serikali yako, wanakusaliti tu. Badili kibao.